Serikali imesema kuna upungufu wa walimu 39,610 wa masomo ya hisabati na sayansi katika shule za sekondari nchini. Hayo yameelezwa mapema leo na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI wakati akijibu maswali ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Mji wa Tarime ina upungufu wa walimu wa sayansi na hesabu wapatao 83. Lakini pia ina walimu ambao wamehakikiwa wa sayansi na hesabu ambao wanajitolea 44, ambao ni takriban asilimia 53. Kwa sababu serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 na ukichukua sample ya Tarime mji, ina maana Tanzania nzima una average zaidi ya walimu wanaojitolea ni zaidi ya asilimia 50. Sasa kwa nini serikali katika hizo ajira 12,000 isitenge asilimia 50 kwa ajili ya walimu wanaojitolea ili kuendelea kutoa motisha zaidi walimu wengi kuweza kujitolea na kupunguza uhaba wa walimu wa sayansi na hesabu? Swala la pili, shule ya msingi Magufuli maalum iliyopo halmashauri ya mji wa Tarime ambayo ni kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa akili, ulemavu wa kuona na kusikia, ina upungufu wa walimu 13 ambao ni takriban asilimia 53. Sasa ni kwa nini serikali isitoe kipaumbele kwa shule zote maalumu nchini? Wote tunatambua ugumu uliopo wa kufundisha wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, kuona na akili. Uweze kutoa kipaumbele na kupeleka walimu toshelezi katika shule hizi.
Maoni haya Mheshimiwa mbunge tunayachukua na tutaona namna ya kuyachakata tukishirikiana na wenzetu wa utumishi ili tuweze kuona ni namna gani nzuri tunazingatia miongozo na taratibu za kiutumishi katika kuajiri walimu hao. Lakini kuhusu swali lake la pili ambalo amezungumzia uhitaji wa kuajiri walimu wenye uhitaji maalum, kwa mujibu wa taratibu katika kila ajira zinazokuwa zimetangazwa za walimu, angalau 3% ni lazima wawe ni walimu wanaofundisha wanafunzi wenye uhitaji maalum. Na mwaka 2023 Mei, ajira za mwisho za walimu tayari waliajiriwa walimu kwa 2.7%, kwa sababu kwa kawaida wanaojitokeza huwa hata 3% hawafiki. Kwa hiyo watakaojitokeza walimu watakaoomba nafasi hizo ambao wanakidhi vigezo vya kuwa walimu kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji maalum, kwa mujibu wa taratibu watachukuliwa.